Wadi ya Bunyala Kaskazini, eneo bunge la Budalang'i, kaunti ya Busia, wanaoishi karibu na mto Nzoia wanahofia kuhamishwa tena iwapo mvua kubwa itashuhudiwa kuanzia mwezi huu. Wakazi hao wanahofia kuathirika na mafuriko, wanasema serikali inapaswa kuchukua hatua za dharura kuwasaidia. Aidha, wanadai kuwa viongozi wa eneo hilo pia wamelifumbia macho swala hilo ambalo ni hatari mno na badala yake huleta msaada baada ya mafuriko kuathiri na kulazimika kuwahamisha kambini. Mwaka jana wakazi walilazimika kugura makwao na kuhama kambini baada ya mafuriko yaliyosababisha maji kupita juu ya kingo za mto Nzoia licha ya kuwa zilikuwa zimekarabatiwa.
Tuna wasiwasi kubwa sana vile mvua inakuja, kwa sababu hatujui tutaendea wapi, kwa sababu hata mimea yetu ambayo iko nje huku hatujui itakuwa namna gani. Hata hii michele imelimwa yote itazama kwa maji, na ikizazama sisi hatuna mahali pa kwenda.
Shida huko kuanzia Ruambua mpaka na Hasiongo, hii shida haijaisha mpaka huko ni Siginga, hii shida haijaisha. Hata tukinyamaza, kuna mahali maji itafurika, na ikifurika Bunyala yote ataumia, na Wanyala wanategemea kulima kilimo ya mahindi na mchele. Sasa ikifurika hata saa hii mchele yenye imelimwa itaenda, mahindi imelimwa itaenda. Sasa Mnyala ataenda namna gani? Atakaa namna gani?
Tuko na wasiwasi eneo ambayo inaonekana hii kwamba mvua itanyesha nyingi huko Mount Elgon, na ikinyesha Mount Elgon maji yote ni Bunyala, huu mto River Nzoia utajaa. Hii sehemu tangu tuseme kwamba iko chini maji ikipitia juu, tukalala tukitengeneza hajatengenezwa bado iko vile vile.